Okay, bana, popote pale ambapo umetulia na kutazama Jof Info TV, na muda huu nipo na kocha wa CRDB na atakuwa pia na machache pia kuongea baada ya kumaliza kuongea na kocha wa TDFA. Habari yako kocha?
Salama tu, habari ya jioni. Kwa majina naitwa Lusekelo Kasunga Kibale.
Habari za mchezo?
Tunashukuru Mungu, salama kama mnavyoona.
Hongera sana, maana naona mpaka sasa hivi wewe ndio ambaye unaongoza mechi mpaka dakika hii.
Ni kweli tunaongoza mpaka sasa.
Lakini tuna vipi kuhusu mwitikio wa watu? Wewe kama kocha na timu yako nzima, kuhusu mashabiki, hii mliwekaje nyinyi kama nyinyi mpaka mnafikia hatua ya kuandaa mechi hii siku ya hapa leo?
Oh, na nashukuru. Kwenye upande wa mashabiki hatukuliweka sawa kama tulikuwa tunahitaji washabiki, lakini ushiriki wetu kwa maana ya benki tulitoa matangazo yetu kwa wafanyakazi wote kuhudhuria kwenye mechi pamoja na wachezaji. Nashukuru wachezaji wote pamoja na washabiki kwa maana ya wafanyakazi wa benki ya CRDB wameweza kufika pamoja na uongozi. Tuko hapa uwanjani kuangalia timu yetu inaendaje na kuchagua wachezaji ambao wataweza kutuwakilisha kwenye mashindano ambayo yanafuata mwezi unaokuja.
Na kwa nini mmeamua kucheza na hawa watu wa TDFA?
TDFA ni taasisi ambayo tunafanya nayo biashara. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kushiriki na watu ambao tunafanya nao biashara, kujipima uwezo wetu, na kama unavyoangalia ni vijana ambao wanacheza mpira vizuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni vizuri kujipima na timu ambayo iko bora kuliko kujipima na timu ambayo ina mashaka kidogo.
CRDB kama vile mna watu wazima kidogo, lakini mpaka muda huu vijana mmeweza kuacha nyuma katika magori.
Of course ni na striker wazuri kwa ujumla, hata midfielder, beki zangu wako vizuri, sio wabaya, lakini kama unavyojua mpira ni mchezo wa makosa, wamekosea, tumeweza kuwafunga.
Asante sana kocha, asante sana, nikutakie maandalizi mema ya mashindano hayo yanayofuata hapa mbele.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Okay, sawa. Jof Info TV tupo Sokoine hapa. Tukipata muda tuzungumza pia na baadhi ya mashabiki ambao wamefika, tuongea nao mawili matatu. Mtazamaji wa Jof Info TV, hapa nipo na mmoja ya shabiki wa timu ya TDFA, atakuwa na machache ya kuweza kuzungumzia mechi hii hapa ya leo, na jamaa kama mnavyomuona hapa. Sasa kwa majina pia naweza kumfahamu. Kaka, labda ujitambulishe pia watazamaji wakujue.
Kwa majina naitwa Florian Evarist Mamboneke, ni mshabiki wa TDFA.
Sawa, wewe pia ni msanii.
Mimi ni msanii pia.
Jina lako la kazi rasmi katika sanaa yako?
Natumia hilo la Florian.
Florian. Sawa, leo tupo hapa katika uwanja wa kumbukumbu wa Sokoine kutazama hii mechi, si ndio? Na mpaka sasa hivi ninaona tayari bana CRDB wanaongoza goli 3. Shida nini katika timu yenu?
Shida sio kuongoza goli 3. Shida ni mpira, lazima uwe na matokeo, haijalishi atakuwa upande gani. Ndio hivyo leo CRDB wamepata kufanya vizuri na sisi mechi ijayo tutafanya vizuri.
Wewe kwa mtazamo wako, labda kipi ambacho ungependa kuambia watazamaji kupitia kauli hii ya serikali kuzungumzia swala zima la sensa tarehe 23 ya mwezi wa 8?
Sisi kwanza kama shirikisho la wasanii Tanzania TDFA mkoa wa Mbeya tumejiandaa kuhesabiwa na tuko tayari kuhesabiwa kama serikali inavyohitaji, na pia sisi pia tunawahamasisha watu pia wawe tayari kuhesabiwa kwa kutoa takwimu zilizo sahihi kwa wasimamizi watakuwa wanafanya hilo zoezi la kuhesabu watu. Neno langu la mwisho kwa mashabiki wa filamu Tanzania, napenda tu waendelee kufuatilia filamu hasa za mkoa wetu wa Mbeya. Zipo nyingi na tunaandalia vitu vizuri, wasife moyo kusema sijui sanaa ilishakufa. Hapana, sasa tunakuja na vitu vizuri na vizuri zaidi. Kwa hiyo wenyewe wakae tu on stage, wao wanafuatilia TV, zipo nyingi sana.
Bana, sawa, wewe unatazama saizi Jof Info TV, namalizana hapa na Florian kuzungumzia swala zima la mechi, lakini pia na kazi ambazo wanaendelea kuzifanya. Yes, mimi niseme tu kwamba tunaweka utuo hapo na endelea kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya Jof Info TV kuweza kupata mambo mengine kibao na kadha wa kadha.